Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin, na kuozesha juu ya vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, ahadi min imsakin, juu ya kumzuia mwanamke huyo, bima'rufin, kwa wema, au tasrihin, yes, au kumwacha inapokuwa imani inatetereka. Ihsani hapa sio wema. Usimwache mwanamke isipokuwa katika mambo ya kuharibu imani, sio hajakupikia, hajakufulia gwanda lako. Ukiona sasa maisha yako wewe na yeye yanaweza yakaharibu nini? Imani. Hapa sasa unaweza ukamwacha mwanamke, lakini sehemu nyingine zote amsik alaika zaujaka. Ndio maana nimetamka neno amsik, na pale imetumika al-imsak. Imsak maana yake kukizuia kitu chenye silka na staili ya kupenda kuondoka. Haya maneno yote yanayokuja katika lugha ya Kiarabu yana maana pana sana. Waswahili wanafasiri na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu juu ya kushikamana, makosa sio kushikamana, juu ya kuzuia. Amsaka yumsiku, amsik alaika zaujaka. Maneno haya yanaambiwa nani? Zaid, lakini tamko amsik. Al-imsak imekuja sana katika Qur'ani, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu fastamsik billadhi uhiya ilaika. Maneno haya yanaambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastamsik billadhi uhiya ilaika, hii ni huda laka wa liqaumik, yani kamatana, yani imsak. Mbona mimi nilivyoshika hii mic sijafanya imsak hapa, mimi nimeishika. Imsak ni kukikamata kitu ambacho kwamba kinataka kupuruchuka, ukamataji ule ndio unaitwa nini? Amsik, kama kumkamata panzi au kuku au samaki au mbuzi aliyokuwa hai au mwizi au mwenda azimu anaotaka kuchurupuka, ile ukamataji wako ule, ukimwacha atafanyaje? Ndio umkamate vile mkeo. Ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio unamshika kilegelege unasubiri time yote aondoke. Naeleweka? Sasa kwa ahadi ya Allah, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, ni kitu gani?